Sijua ndugu zangu, kama hawa watu watano Alkaba hawakuiona, fakaifa ana wa anta, je, mimi na wewe hali itakuwaje? Kuna mambo haya nitazungumza haraka haraka, Sheikh ameshakuja hapo. La kwanza, kupata mwaliko wa Allah. Tunakwenda Maka, tumeitwa na Allah. Alhujaji walumaru wafdullah, mahujaji na wale ambao wanaofanya umra ni wageni wa Allah. Yutihim ma saalu, Mwenyezi Mungu atawapa wanachokiomba. Ndo nyinyi hapa, hiyo ni fursa, ni opportunity. Wayastajibu lahum ma daau, Mwenyezi Mungu atawajibia dua zao. Mwenyezi Mungu atujalie kati yao. La tatu, wayukhlifu alaihi ma anfaqu, Mwenyezi Mungu atawarejeshea gharama zenu. Watu wote hapa nyinyi maskini, namna pesa mlivyozipata mnajua. Kuna wengine mpaka leo hamjamaliza, wanyonge. Matajiri hawakai humu, sio ghalabu. Sasa pesa yako, gharama yako inalipa. Aka ukienda Maka imekatika. Ukienda Maka kumbe unarejeshewa gharama zako kwanza, lakini pia dua unayoomba mustajaba, inakubaliwa. Lakini la tatu, wewe ni mgeni wa Allah. Kwa hiyo Maka tunatakiwa tuishi kwa adabu, tuishi kwa heshima. Elewa kila kichochoro unachopita katika mji wa Maka, mle mna walinzi wa Allah. Mji pekee duniani ambao unalindwa na malaika wengi ni Makkatul Mukarrama. Malaika wengi wanaulinda ule mji. Kwa hivyo kila kichochoro usio ukaona kuna maji machafu, kuna mapaka, kuna taka, kuna hivi, ule mji ni mji wa pekee duniani. Lakini la kwanza kupata mwaliko wa Allah, lakini la pili kufutiwa madhambi yako. Yughfaru lilhaji wa liman istaghfara lahumul hajj, atasamehewa dhambi yule aliyehiji na atakayemtaka msamaha, atakayemtakia msamaha kwa Mola wake pia naye atasamehewa. Subhanallah. Yani wewe leo mzee wako ukimwambia dua kule, naye anasamehewa madhambi yake. Subhanallah. Mwanao, shangazi yako, bibi yako, nani wako, mlezi wako, hawa ukiwaombea dua Allah pia anawasamehe makosa yao. Yughfaru lilhaji wa liman istaghfar lahumul hajja, atasamehewa huyu hujaji mwenyewe, lakini kila ambaye atakayemtakia msamaha pia na yeye Allah atamsamehe makosa yake. Sheikh alikuwa tatu anambia. Lakini pia la tatu, kupewa unachotaka na Mola wako, kupewa unachotaka na Mola wako. Maulama wote wamekubaliana katika dua zako zote, omba janna. Tuombe nini? Tuombe nini? Janna. Hakuna kitu kizuri kuliko janna. Allahumma inni as'aluka aljanna wama qaraba ilaiha min qawlin au amal. Omba dua hiyo kila wakati, omba dua, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Omba dua hiyo kwa Maka. Lakini nyingine, kukubaliwa dua zako, dua zako zinakubaliwa Maka. Usifanye mchezo katika uwanja Arafa. Dua pale, anza kuchukua mazoezi kidogo kidogo pale, si pahala pa mchezo. Omba dua sana pale. Ndio tukasema watu watafute vitabu, anza kufanya mazoezi kidogo kidogo. Hakikisha usiwe mshamba wa katika uwanja wa Arafa, ukaombe dua sana. Tafuta vitabu hivi, Hisnul Muslim, mna dua zote hizi. Dua hizi ni sahihi, hizi dua zote ni sahihi. Omba dua, lakini katika kuomba kwako dua kote, omba dua Mwenyezi Mungu akujalie uwe mtu wa peponi na aikubali hija yako. Lakini la tano, kurejeshewa gharama zako. Allah atakurejeshea gharama zako ulizozitoa. Lakini la sita, kumtembelea mtume wako Madina. Jamani, kuna watu wanaishi Madina, nilizungumza pale mwanzo, tangu siku walizaliwa Wana miaka 60 bado hawalijui kaburi la Mtume liko wapi. Lakini leo wewe unakwenda kulitembelea kaburi la mtume wako, unasema assalamu alayka ya Rasulullah, kad ballaghta risala wa nasahta al-umma wa jahadta fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Una subhanallah, unamtolea sana. Kama hujui sema assalamu alayka ya Rasulullah. Hebu sema kwa moja, kwa mkono wa kulia, mtolee mkono, assalamu alayka ya Rasulullah, tena mara tatu. Madina hiyo, assalamu alayka, assalamu alayka, assalamu alayka, inatosha. Unasogea mbele kidogo kuliani kwake, pale kuna kaburi la Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, naye unamtolea salamu, assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hebu sema kwa pamoja, assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar Siddiq. Sema kwa pamoja inshallah. Kama huko kuna kushinda sema assalamu alayka ya Abubakar, inakushinda hiyo? Haya, tuseme kwa pamoja inshallah. Assalamu alayka kwa mkono wa kulia, assalamu alayka ya Abubakar. Halafu sogea mbele kidogo, unamsalimia Sayyidina Umar ibn Khattab al-Faruq, assalamu alayka ya Umar ibn Khattab. Sema kwa pamoja inshallah. Subhanallah. Kwa hiyo unakwenda kulitembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad, utakuta watu wanalia, machozi yanawatoka, na kaburi la Mtume halikujengewa taizi juu. Ukichungulia kwa ndani, kuna siku askari alisahau kidogo, akalipa fursa, nikachungulia kule ndani. Kaburi la Mtume ni dongo tu juu pale, kwenye kichwa kaekewa jiwe hapa, jiwe lile la naekwa juu hapa, juu kumewekwa guo la rangi ya kijani. Khalas. Na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ibn Khattab, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman yeye lake yeye limewekwa katika makaburi ya Baqi, liko katikati katika makaburi ya Baqi kule. Ukipata wasaa kufanya ziara al-qubur, unakwenda kumtembelea Sayyidina Uthman bin Affan. Kwa hiyo kitendo cha kumtembelea Mtume Makka, hii ni fursa, hii ni sharafu. Lakini nyingine kuitembelea nyumba kongwe, ile nyumba ile kongwe kuitembelea ile nyumba ni fursa ba, ile Maka Kaaba kuitembelea ile ni fursa. Nitakwenda haraka haraka, sichukue muda, tukifika saa 4 inshallah tutasoma. Lakini pia kuipata jamaa kubwa kuliko jamaa zote duniani. Mahujaji wote yasemekana mwaka huu watakaoingia wageni kutoka nje ni watu milioni 2 kutoka nje, lakini pale Maka yenyewe pale mnaweza kukaa hata watu milioni 5. Hao ni watu wengi sana. Sasa na wewe mwaka huu utakuwa ni miongoni mwa mtakwenda kuunga safu pale kuswali msikiti wa Maka siku moja, kipindi kimoja cha swala, kile kipindi kimoja cha swala, kimoja tu cha asubuhi, kimoja tu cha dhuhuri, kimoja tu cha alasiri, kimoja tu cha magharibi, kimoja tu cha isha, kile kipindi kimoja ni sawa sawa na kufanya ibada miaka 84 miezi 4 na siku 3. Subhanallah, subhanallah, yani kipindi kimoja daraja 100,000. Sunna ya msikiti wa Maka daraja 100,000. Kwa hiyo pale wewe swali sunna tu, sunna tu, sunna tu, kabli ya baadi ya tahiyatul masjid, wewe sunna sunna, swali sunna nyingi pale. Ukiondoka Maka ushakuwa tajiri. Na ndio maana tahfidhi Marwa Haji Sisters tukasema hujaji wetu lazima wakae karibu na msikiti, ili ibada zenu zote mzifanye msikitini, kuzipata hizo daraja. Sema inshallah, mtako tayari jamani, inshallah. Sali msikitini. Lakini nyingine kuungana na Waislamu wa dunia nzima, yaani unakuta Waislamu kutoka Chechenia, Waislamu kutoka Amerika, kutoka Irani, kutoka Iraki, kutoka South Africa, kutoka Yemen, kutoka Misri, kutoka Sudan, Nigeria, Ivory Coast, Guinea Bissau. Subhanallah, watu wa dunia nzima unakutana nao pale. Ah, subhanallah, subhanallah.
Hujawahi jambo hilo kukutokezea katika maisha yako hata mara moja, lakini mara hii utakwenda kukutana na watu wa dunia nzima, sema inshallah. Lakini nyingine ya kumi, kuyaona mambo ya peponi ukiwa hai. Utakwenda kuyaona mambo ya peponi hali ya kuwa uko hai. Lile Hajar al-Aswad lile ni jiwe ambalo ni jiwe la peponi, jiwe la peponi lile, subhanallah, lile ni jiwe la peponi, subhanallah. Kule Madina kuna bustani ile inaitwa Raudha. Mtume anasema baina baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna. Subhanallah, baina ya nyumba yangu na hii mimbari yangu, ile mimbari utakwenda kuonyesheni mimbari yenyewe ndio hii hapa, raudhatun min riyadil janna, ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Unakwenda kuingia peponi kabla hujaingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kati hao. Kwa hiyo nyingine, kuyauju kunywa maji ya Zamzam, maji ya ajabu duniani. Wataalamu wote wamekubaliana kwamba maji ya Zamzam ndio maji safi kuliko maji yote. Maji ya Zamzam, mau Zamzam lima shuriba la. Ndugu yangu mwenye presha, mwenye sukari, mwenye figo, mwenye manini, madudu hayo makarikana, dawa yako inakaribia, maji ya Zamzam. Sheikh Ali Basale, imamu wa msikiti wa panaitwaje pale Kariakoo hapa Idrisa, yule bwana alikuwa na tatizo, alipoingizwa ndani kule kwenye sikosiko kidogo, kawa nyonga yake kidogo, anaswali juu ya kiti, anaswali juu ya kiti, anaswali juu ya kiti. Allah akamfungulia, akaenda Maka, akazunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, alikuwa na maji ya Zamzam, akasimama kidogo, akamwelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi Ali Saleh nakuwa na uchungu sana na ghera na wivu kuona wenzangu wanaswali hali ya kuwa wamesimama, mimi naswali juu ya kiti. Ya Rabbi, nakuomba, nakuomba ya Rabbi, kwa maji haya Zamzam, maji yako tahur, maji yako safi, nijalie nikiyanywa iwe ni ponyo ya maradhi yangu. Akayanywa bismillahi, akayanywa. Anasema nayanywa yale maji kwenye mwili wangu, naona kama kumeingia kitu kingine. Maji yanakwenda kufanya kazi katika mwili. Subhanallah. Kenda mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, kama mara ya saba, anakwenda kusali makamu Ibrahim. Wanakusali makamu Ibrahim, yule mwenzake anamvutia kiti, ana kiti kama mfano hicho hapo. Kaambia, hebu subiri kidogo, naona kama mwili wako umekakamaa kidogo, subiri kidogo, hebu nijaribu. Akaswali, wallahi niko msikitini, akaswali kusimama kama wenzake, hapo kwa hapo, tit for tat, yabu hapo hapo, kaswali kama wenzake, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, mpaka ule Tanzania anaswali kama wanavyoswali wenzake. Subhanallah. Huyu mama mmoja. Wa pili, mama Al-Haramain, ilikuwa mwaka 2012. Mama aliondoka hapa ana tatizo la macho, miwani kila wakati, akienda chooni miwani, sokoni miwani, darasani miwani, hospitali miwani, kila wakati miwani, macho yanamsumbua sana. Kenda Maka, subhana, kafanya tawafu saba. Baada ya kumaliza kasali rakaa mbili makamu Ibrahim. Baada ya hapo kenda kunywa maji ya Zamzam. Wenzake wanakunywa maji ya Zamzam kwa kiu, yeye kachukua kwa dua. Ya Rabbi, mimi macho yananiuma huu mwaka wa 20, tatizo la macho, miwani ishamaliza, namba ishakuwa namba mwisho. Ya Rabbi, wewe ndio mja wangu we. Machozi akamtoka, akavua miwani, akajipuria macho yake usoni mle. Subhanallah, anarudi hoteli, miwani iko ndani ya handbag yake. Anauliza, miwani yako iko wapi? Huyu asema miwani imo humu. Allah ndiye alinivua miwani, kanivalisha macho yake mapya. Subhanallah, maji ya Zamzam, maji ya Zamzam. Hapa nadhani niishie hapo kwanza, nadhani muda umechukua mrefu kidogo, kama nusu saa, lakini la msingi haya yote ambayo tumeyazungumza, jamani, safari zimebaki siku 16. Siku ngapi? 16. Wenzetu ahlu dawa wao wanaondoka siku ya Alhamisi, na kama itakupendeza si vibaya ukawasindikiza, kama usiku hautokuwa mkubwa, Wasindikize mahujaji wale wageni wa Allah, wasindikize. Nadhani kuna wengine wataondokea hapa au kama wataondokea Dar es Salaam, lakini kama wataondokea hapa wasindikize jamaa, alafu baada ya hapo muombeane dua. Na wewe tukijaliwa tarehe 12 ya mwezi wa tano safari yako imeshakaribia. Lakini pia tarehe 3 itakuwa Jumapili ya kesho, Jumapili inayokuja hapo Jamia Zanzibar, sote Waislamu, sote mahujaji mwaka huu tunatakiwa au tunaombwa tuhudhurie pale Jamia kwenda kuagana. Wenzetu Pemba kule wataagana tarehe 26 kwa maana ya kesho. Kwa hiyo kesho wenzetu Jumapili ya kesho wanaagana Wapemba wote au mahujaji wote kutoka Pemba, wao wataagwa kule na Sheikh Abdul Talib, Raisul Baitha. Kwa hiyo kwa msingi huo, ndugu zangu, siku hamna tena. Kuna siku uliwaambia watu waanze kupanga nguo hapa kwenye mabegi yao, wakacheka. Anza kupanga nguo zako taratibu taratibu, angalia nguo yangu ya halali, nguo yangu nzuri safi, panga taratibu. Mwemvuli tia humo kwenye begi kubwa, una mkasi wako tia humo, sabuni yako tia kwenye basket ndogo, zile sahani walikuwa sahani, vikombe, sio na vijiko, tia kwenye begi kubwa, tia kwenye mfuko, paki vizuri, tia mle ndani. Na vile vitu nahisi kwamba hivi viwembe, tia kwenye begi kubwa, panga taratibu. Una dawa zako za mvuje, sijui mchaichai, sijui nini, haya madawa haya kule hawayataki, utakamatwa. Kule hawajui mvuje, hawajui mchaichai, wala hawajui si huu mtunda, hawafahamu haya majani haya, dawa hizi nakuombeni sana, tuone madaktari tupate tiba ya hospitali. Hizi tiba tukirejea tuseme inshallah. Kwa hiyo sura zenu sasa hivi zimeshakaa kimakamaka hivi. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake tuendelee kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajalie safari yetu aifanyie wepesi, tuseme inshallah. Sasa kuna mambo 10 mpaka 14. Haya mambo nitakuombeni sana, baada ya kumaliza, kama nafasi itakuwepo mbele huko, nitakuja kuyaomba kwenu mahujaji pamoja na mimi. Baada ya kurudi Maka, mambo hayo 14 tuyafanyie kazi kwa uwezo wako, na yamo ndani ya uwezo wetu. Mambo mangapi? 14. Nimeangalia kwenye vitabu, nimeyachapisha humu. Kwa hiyo yule ambaye atapenda kuyachukua basi atayachukua. Yule ambaye "Ah, bwana we mimi bwana hivi vilivyo, sema lillahi, hakuna tatizo." Lakini la msingi ndugu zangu, tujipange na safari. Safari imeshakaribia. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, tuende safari yetu salama na turejee salama, na wenzetu ambao watakaotangulia awajalie waende salama na wafike salama, na sisi tuende salama turejee salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum. Karibu Sheikh. Tukuja hapa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد
Wa ala ali Muhammad. Qala Allahu ta'ala inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ndugu zangu katika imani, mahujaji watarajiwa, tumebakisha siku 16 tuelekee katika jambo letu adhimu, jambo letu kubwa kabisa, tukaikamilishe nguzo ya tano ya Kiislamu, na tukiwa tumechaguliwa na Allah, ni nafasi adhimu, si ya kupoteza hata kidogo. Waliokoko makaburini, lau kama angelikuwa tutaweza kuwauliza, e bwana, wewe ulikuwa una fedha, kitu gani ambacho unachoona umekikosa kwa hivi sasa kutokana na maisha haya ya kaburini? Bila shaka atasema kilichompita ni kwamba fursa ya kwenda kutekeleza ibada hija hakuipata wakati uwezo alikuwa nao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man malaka zada wa rahal, atakayemiliki masurufu ya kwenda hija basi afanye haraka haraka sana, asicheleweshe, kwa sababu huenda uko mbele ikawa ameandikiwa maradhi, huenda ikawa mbele akawa ameandikiwa na shida, mambo haja zikamzonga, akashindwa kwenda kutekeleza ibada hija. Sasa sisi tumebakisha tarehe siku 16 ambapo insha Allahu siku ya Jumanne ya tarehe 12 mwezi wa tano 2026 saa 4 na dakika 5 insha Allah ndege yetu itaruka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunatakiwa tufike pale sisi magharibi, tushaingia pale, sio magharibi utoke kwako, kwa sababu kufanya boarding pale ndege za international inatakiwa masaa 3. Sasa tufikeni mapema, na hatujajua kutokuwa na crowd ya aina gani, kwa sababu huenda kaa kuna ndege nyingine za wazungu na wengineo wengineo, na wote tunatakiwa tuhudumiwe, na sisi tuko watu 300 kwa siku hiyo, tukiruka na ndege SV nambari SV 5522 saa 4 na dakika 5 na tunatua katika mji wa Madina saa 8 na dakika 45 alfajiri, yaani saa ya alfajiri saa 9 kasorobo ndio tunatua. Swala ya kwanza insha Allah tutaiswali Madina, swala ya alfajiri biidhnillah, semeni insha Allah. Wakati tunatua pale tisa kasorobo, manake kumaliza process za migration mpaka 9:30 tushamaliza biidhnillah. 10 tushaingia hotelini kwetu, 10 na robo tunatoka zetu tunaelekea zetu msikitini insha Allah. Na kwa vile si mbali, na kwa vile siku ya mwanzo ndio kwanza mara ya kwanza, tutaongozana vizuri, kwa sababu itakuwa ni usiku, itakuwa yale maboya maboya hatujaweka. Kwa maana hiyo, siku ya kwanza itabidi tuwe alert sana, tukae na viongozi Bennett, tunakwenda zetu jamani, moja kwa moja tumeingia katika mlango nambari hapa, tunaswali hapa, tukimaliza tunageuza, tunarudi. Pirika zote zitaanza kuanzia adhuhuri siku hiyo. Sasa ndugu yangu katika imani, nadhani tayari unaanza ndoto ndoto zinaanza kukujia za kuotaota makamaka. Amiri husema unaanza kuota mapema na ukirudi pia bado ndoto zinabakia bakia. Nadhani tupo hivyo, sijui itakuwaje, itakuwa vipi. Tupunguze pressure, mambo ya kawaida, tunakwenda kwenye ibada. Alhamdulillah rabbil alamin. Na kubwa kabisa kama darsa iliyopita kwamba tunakwenda kwa ajili ya Allah, tunaenda kutekeleza ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tunatafuta radhi zake, tunatafuta sisi kwenda kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kuisimamisha nguzo ya tano ya Uislamu na kuupa uhai Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taqumu saa, hakitosimama kiyama mpaka watu wasihiji katika nyumba ya Allah.
Ndio maana ilipokuja ile corona watu wakasema jamani, kiama hicho watu watakwenda kuhiji, isipokuwa sisi wa nje tukazuilika, lakini watu wakenda wakatekeleza ibada ya hija, wakatekeleza, alhamdulillah rabbil alamin, sisi tukatubakia. Lakini kiama ili kije, manake watu wote wasende kutekeleza ibada ya hija, yani imani we haipo. Na kwa sasa alhamdulillah, bado mimi na wewe ni katika miongoni mwa ambao tunakisogeza mbele kiama, kwa sababu tunaenda kutekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, leo tutaishi katika mji wa Madina, lakini kabla ya kuingia katika mji wa Madina, ipo haja tukumbushane kidogo ibada yetu ya hija, kwa sababu kuna baadhi wanachelewa chelewa na semina ndio zishapita. Tutakumbushana kwa haraka, kwa spidi kidogo, namna tutakapoingia Madina na tutakapotoka zetu Madina mpaka kwenda kutekeleza ibada ya umra na hija kwa ufupi, alafu tarudi katika mji wetu wa Madina. Mwezi mosi kwa ratiba yetu ndio tutaondoka katika mji wa Madina, tutaelekea katika mji wa Maka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tutaenda zetu na ihramu zetu. Ihramu tutapeana tukifika Madina, zile shuka mbili ambazo hizo tumeeleza namna uvaaji wake, tutazivaa katika hoteli na tutaondoka kwa mabasi mpaka katika kituo maalumu kinachoitwa Dhulhulaifa. Tukifika hapo, tutaingia msikitini, tutaswali rakaa mbili, wanawake na wanaume. Lakini hapo ndo pahala pa kwanza kuwa na tahadhari ya kupoteana, ingawa hatutaondoka mpaka tutimie kwenye basi, ila ukishajiona kwamba wewe wenzio huwaoni, usije ukaganda tena msikitini. Toka nje ya msikiti, tumeingia mlango gani wa msikiti jua, toka tafuta mlango ambao tunaingilia, nyoosha njia, mabasi yatakuwa yamekaa pale, unatafuta basi letu. Tukishamaliza kuswali rakaa mbili, tunaelekea zetu, tunatia nia labbaik allahumma lihaj liumra au labbaik allahumma biumra kwa ajili ya kuelekea zetu katika mji wa Maka. Tutatoka zetu hapo moja kwa moja na mabasi yetu, na huku tukipiga talbia labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hayo ndo mazungumzo yetu mpaka tunaingia katika mji wa Maka. Tukifika katika mji wa Maka moja kwa moja mpaka katika hoteli yetu katika Shari Khalil Ibrahim, katika njia ya Khalil Ibrahim maarufu kabisa. Tukifika hapo moja kwa moja katika hoteli yetu, tunaingia katika hoteli, kila mmoja na chumba chake, itakuwa tayari tushagawana, na tulitoa tangazo kwamba kama mtu anapendelea kukaa na mwenziwe mapema atuletee ili tuone namna gani tutakapogawa, lakini vyumba tayari tushajua ghorofa ngapi, chumba namba ngapi, wanakaa watu wangapi, hiki wanakaa watu wangapi, bado kuweka majina tu. Tukimaliza hapo, tunaingia moja kwa moja katika ibada ya umra. Tunatoka zetu na talbia baada ya kusheka mabegi yetu, tunatoka zetu na talbia, tunaenda zetu mpaka msikitini, na tumesema tunanyoosha njia moja kwa moja. Ukitoka katika hoteli unapinda kulia, usitokapinda kushoto, maana utaenda zako utaenda misfala huko mbele. Unapinda kulia. Ukitoka tu katika hoteli, pinda, geuka mkono wa kulia. Ukigeuka mkono wa kulia moja kwa moja msikiti utauona. Tutaelekea zetu hadi msikitini, tutaingia mlango nambari 79. Tunakumbuka hiyo eh? Mlango tutakaopitia nambari 79, labda kwa kuna zahma na ghorofa ya kwanza iwe na zahma, manake huo unaturuhusu kuingia underground, unaturuhusu kuingia na ghorofa ya kwanza. Zahma zikizidi, tukaambiwa nendeni mlango mwingine, tukapitishwa kwa ajili ya kupelekwa juu, lakini tutamwomba Allah ajalie tuingie tupate katika underground, tupate katika Alkaba moja kwa moja. Tukifika pale tunaanza mizunguko yetu saba kama tulivyosema, na wanaume mizunguko mitatu ya kwanza tutatembea kwa matiti, yani kwa kutrot. Wanawake wao hawatatembea kwa matiti, hawatotroti, bali watakuwa na mwendo wa kawaida. Na tunaanza na bismillah, Allahu akbar katika Hajarul Aswad, tunazunguka mara saba. Mara tatu za mwanzo tunaweka rubega, mara ya nne tunaondoa rubega, yani Tunajifunika juu kikawaida. Na tahadhari, usije ukafanya wanafanya watu wengine, ingawa utakuta ni mazuri wanafanyika, yanapendeza, yanavutia. Ukija ukafanya wale watu wengine, utakuja kuishtukizia wewe uko peke yako, kwa sababu lazima hawatakuvuta kwa ile sauti tu, watakuvuta na mwendo wao wa kuyonga yonga, watakuvuta mpaka ndani ya kundi lao. Wewe umo tu la ilaha illa Allah, nzuri zinavutia, humu na wewe ilaha illa, shekhe anapiga kule, wewe uko unaitikia, unaweza kushtukizia sasa, akili inarudi kidogo, unajiona una majizungu tupu. No. Sasa hapo ibada ishakuwa ngumu. Jamaa, tunasema kwa experience, kwa uzoefu, sisi tutakuachia, utafanya dua zako mbalimbali. Uko na kitabu, fungua, soma, omba dua kwa Kiswahili, lete adhkari, lete nyiradi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah, yote unajua wewe, lete, soma Qur'ani. Tunazunguka Alkaba mara saba. Tukimaliza tunaenda wapi jamani? Makamu Ibrahim. Na tusilazimishe kile kijichumba cha makamu Ibrahim, bali sehemu yote katika msikiti ni makamu Ibrahim. Tutaswali rakaa mbili kwa ya makamu Ibrahim. Baadaye sasa ndio tutaelekea katika kunywa maji ya Zamzam, na iwapo kapana vurumai kwenye midedi ya maji ya Zamzam, hatulazimishi hapo, tutakwenda zetu mbele, tutakutana nayo katika uwanja wa Swafa na Marwa, maji ya Zamzam mengi tu, na hapo hapana bughudha, kwa sababu kila baada ya nguzo moja mbili wameweka mifereji ya maji ya Zamzam. Tutakunywa shibe yetu, alafu tutaendelea na shughuli yetu ya sai Safa na Marwa kwa kwenda mara saba. Tukenda umoja ndio imekwenda moja, tukirudi ya pili mpaka tunamaliza mara saba. Tukimaliza Marwa tunatoka kwa kupinda mkono wa kulia. Ukija kwenda kushoto, maanake unaingia ndani ya msikiti. Ukiingia ndani ya msikiti inaweza ikakushughulisha namna kutoka. Watu wengi, milango itakuwa imefungwa, lakini tunatoka mlango wa juu moja kwa moja tunapinda kulia, tunauzunguka msikiti kwa kulia kulia, sio kwa kushoto, kwa kulia mpaka tunafika mlango wetu namba 79. Tuna upa kisogo, tunarudi zetu hotelini. Tahadhari usije ukafika hotelini ukavua nguo zako zile za ihram ukavaa nguo zako nyingine kabla ya kunyoa. Mahujaji wengi wanajisahau, wakifika tushamaliza eh? Ah, basi alhamdulillah umra tumekwisha, do si hawa na alhamdulillah hey. Lakini kwa watu wengi tena mnaanza kuhadithiana pale, hey, ilikuwa watu wengi, jamaa alisukumwa pale, nilikuwa namuona. Maana unaona watu kwa sisi hatutowaruhusu kwa siku ya kwanza, kwa sababu tuna ugeni pale wa kwamba wewe tukuachie uende moja kwa moja mpaka kwenye Alkaba kule kwenye Hajar Aswad. Hiyo mtatusamehe kwa siku ya kwanza mpaka uzoe mazingira. Wewe mwenyewe tunaweza ukajitolea mwenyewe, ah bwana, mimi leo nakwenda, unaaga wenzio, jamani, mimi leo nakwenda. Na kama una saa si una nini, vyote unaacha, maana hutorudi navyo. Unakwenda mara unarudi na shuka moja tu, nyingine ukaacha huko huko. Ilikuwaje? Usiulize, sawa. Na tanbihi nyingine ya viatu tushaitoa kwamba viatu tahadhari uwe navyo mwenyewe, usimpe mtu. Kuna mifuko ile ambayo tunakuwa tunavaa mgongoni, ni vizuri sana ile tukivaa, maki viatu vyako umevihifadhi wewe mwenyewe, na pia inakusaidia kuidhibiti ihramu yako ya juu. Tunamaliza tunanyoa, tushamaliza kunyoa ama kupunguza. Kama unajisikia wewe nywele zako zinaota haraka, unaweza ukanyoa, kwa sababu itakuwa kwanza mwezi mosi, uje unyoe tena mwezi 10, siku 10 nywele zitaota. Kuna wengine zinakawia, punguza ili tuje tunyoe wakati wa hija. Tutaishi katika mji wa Maka kwa kufanya ziara mbalimbali ambayo tutazungumza mpaka mwezi nane tunaingia katika ibada ya hija. Ibada ya hija tunaenda zetu Mina, tutatoka asubuhi ama usiku, inategemea na ratiba itakavyopangwa. Mabasi yatakuja yatatuchukua, tutaelekea Mina na tunaelekea aliyakuwa tumevaa mavazi yetu yale ya kuirimia. Kama ilichafuka siku ile ya umra, unaweza kuifua ukaianika vizuri, ukasubiri mpaka siku ya mwezi nane. Kama haijachafuka basi utakuja kuvaa mwezi nane.
Jamani, tuko pamoja? Hayo maji ni yetu inshallah. Wewe hata kama hukushughulika utawekewa tu maji, lakini haya tunazungumza inshallah tuyatie akilini. Tunatoka zetu mwezi 8 Mina katika hoteli tunaingia katika mabasi, tunahirimia katika mabasi tena kwa sauti kwa pamoja, labbaik allahumma lihaj au labbaik allahumma bihaj. Kama unamhijia mtu labbaik allahumma bihaj an, unamtaja jina lake, usije chapandu. Hata kama mwanamume unamhijia mwanamke hakuna tatizo, mwanamke akamhijia mwanamume na hakuna tatizo. Alafu tunaanza na talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo ndo uradi wetu, ndo mazungumzo yetu mpaka tunafika Mina. Basi litakwenda kitakapokwenda, waongozaji watakuwepo, vurumai na kuwepo na mabasi mengi sana, huyu limepita huku kapiga honi huyu, lakini wewe labbaika tu mpaka tunaingia katika viwanja vya Mina, katika mahema yetu. Na kwa bahati mahema tushatengewa, ila kwa bahati nzuri basi bahati nzuri tulipata mahema ya mwisho huko, sawa, ili tuzidi kupata mwendo mwingi zaidi. Mwisho, yani mpakani kwa Mina na Muzdalifa ndio tutapa. Uzuri wake tukitoka Muzdalifa tunaingia mapema pale asubuhi, tukitoka tu Muzdalifa tushaingia Mina, ndio uzuri wake mara moja. Tutakaa huko hiyo siku ya kwanza, na vitendo vya Mina maana yake ni kwamba tutakuwa tunaswali kwa kupunguza. Swala ya dhuhuri tutaiswali pale kwa rakaa mbili na kwa wakati wake, na wakati wa alasiri vile vile, na hakuna kablia wala baadia, tunaswali rakaa mbili. Unatakiwa pale wewe upumzike. Tanbihi, chakula cha Mina hakisimamiwi na taasisi. Chakula cha Mina hakisimamiwi na taasisi, bali tumeshalipia katika mashirika yanayotoa huduma kule Maka. Mwaka jana ilikuwa mtihani mkubwa kwa kweli, ilikuwa ni mtihani sana. Sasa kama una kisheti chako hapo unaweza kukusaidia hapo, kileja unaweza kukichukua kukusaidia, sio kabila vyote Madina hivyo viekeeke kidogo, kwa sababu hapo inakuwa shughuli kidogo. Mwaka jana binafsi alituletea mpaka uporo, havikulika vyakula, watu walifunga bila kutaka, yani funga yenyewe kwamba asubuhi kanywa chai, mchana akakosa chakula, kimeletwa lakini hakiliki, kishaoza. Hatari kwa kweli, mpaka yule anaotuhudumia akaondoshwa, wakaja wizara ya hija wakaleta chakula, sijui wamekinunua wapi kile cha kuokota okota kile, astaghfirullah, kile cha wale wenye kana makontena kikaletwa kile, alimradi watu wapate kula. Sasa hapo kidogo kuna shida, lakini tutafanya subira. Asubuhi yake tutaamka mwezi 9, lakini huenda tukaondoka usiku tukaelekea Arafa. Sheria inataka tuondoke asubuhi, lakini kutokana na zahma tunaweza tukaondoka usiku tukaingia katika uwanja wa Arafa, katika mahema ya Arafa, mahema makubwa. Tukifika hapo ndio ushafika Arafa. Usije ukauliza kama yule mtu ambaye aliuliza tumefika mpaka shafika jioni. Sasa ustazi, Arafa tunaenda saa ngapi? Arafa ndo hapa hapa tulipo ndo Arafa. Au mmoja aliwaambia wenziwe zaidi kina mama huko, kawaambia tena, katangaza sasa, jamani, subirini hapa tumekaa tu kwa muda, itafika tutapelekwa kwa Arafa. Ah, kina mama akaja akatuambia, "Ah, mbona yule baba anatuambia sija Arafa hatujafika?" Naambia hapo mlipo ndo Arafa yenyewe, kwa sababu kuna mahema makubwa full AC na ushambo wa Arafa ni kisimamo, jua kali, lakini alhamdulillah kumepandwa miti mingi kama mitunda ile na mahema yake makubwa kwa ajili ya kuzuia jua, kwa sababu dini haikuletwa kumtesa mtu. Sio kwa sababu tena ilikuwa uwanda tena wabakishe vile vile, la, wametengeneza mazingira mazuri. Unaweza ukasimama ndani ya hema lako au ukatoka nje kidogo, lakini tahadhari sana na jua, jua linakuwa kali. Hapo tutakaa mpaka jioni itamalizika. Tunaswali swala ya dhuhuri na la asiri kwa kuchanganya, tunaswali rakaa mbili ya dhuhuri, tunatoa salamu, alafu hapo hapo tunakimu, tunaswali la asiri rakaa mbili, tunatoa salamu, tunasubiri chakula, tunakula. Baada ya kula tunaanza ibada ya dua, ama inaweza ikasomwa dua kwa pamoja ambao haitochukua muda mrefu.
Kwa sababu lengo wewe upate fursa ya kutosha kumwomba Allah tabaraka wa taala. Alafu hapo ndio italeta utaanza kuomba dua kila aliyekutuma watu wako na wengine wengine, omba dua tena hata kwa Kiswahili bila shida yoyote, omba dua kwa Kiswahili mpaka utamaliza. Walillahi alhamd. Tutaondoka zetu hapo, tunaelekea wapi wazee? Tunaelekea wapi? Muzdalifa. Tunaelekea Muzdalifa na vile vile kwa mabasi. Zamani ilikuwa kwa miguu, lakini siku hizi kwa mabasi, alhamdulillah. Tukifika Muzdalifa huko ndo tutaswali swala ya magharibi na isha kama tulivyofanya kule jamu takdim kule tulipokuwa Arafa, na huko ndo tufanya vile vile, yani tutaswali rakaa tatu magharibi, halafu hapo hapo tutaswali rakaa mbili za isha. Tukimaliza tunalala hapo, hakuna story. Ukimaliza we lala chini kabisa, hapana chochote, ila hapo utaokota njiwe zako ngapi jamani? 70. Utaokota njiwe 70, yani vijiwe vidogo vidogo kwa ajili ya jamrat, kwenda kurembea siku ya pili yake. Utakuwa na kifuko chako, au wakati mwingine tuna uzoefu wa kuchukua chupa tu zile za kawaida, chupa za maji ama za juisi zenye mdomo mpana, unachukua vijiwe vyako unaokota hapo hapo, hamna shida, wala sio katoka napo Unguja huko ukasema natoka napo huko nikapiga kula, hiyo hakuna, utaokota huko huko. Tunaingia siku ya kwanza, tunaenda kurembea asubuhi. Baada ya kuswali swala ya subhi, tutasubiri kidogo kusimama na kuomba dua, ambapo watu wengi sana dua hiyo ya asubuhi ya siku ya Muzdalifa, kuamkia Muzdalifa, hiyo wanaisahau, wanaisahau kwa sababu wana haraka ya kurudi katika mahema ili waende wakarembee. Sasa sisi tutafanya kusimama kidogo, tutaomba dua, alafu tutaondoka, tutarudi zetu katika mahema, tutaweka mizigo yetu. Ratiba inaonyesha kwamba panaruhusika kwenda, tutaanza kwenda kurembea na tunarembea Jamratul Aqaba, tunapita nguzo ya kwanza na ya pili, tunarembea nguzo ya mwisho. Haya tunazungumziana, ikitokezea bahati mbaya, manake umekosana na wenzio, hamkuonana, wewe unatakiwa uyafanye haya, na ashatokezea. Kuna bwana mmoja ile siku ya kwanza tu kufika mji wa Maka, kuzunguka Alkaba, kuzunguka zunguka, akapotea na wenziwe. Sasa kutoka katoka mlango sio, hawaoni. Basi akakaa pale akanasubiri, siku zinakatika, wale kule hawamuoni, wanakuja wanamtafuta hawamuoni. Yani akatoka upande mwingine kabisa, upande ambao hatuingi hatuoni. Kwa mfano labda msikiti wetu siku zote tunapita mlango huu hapa, yeye akakaa mlango ule kule, anasema hapo atakuja tu hawa. Akili yake ilikuwa iko safi kwamba hapa mimi nitawakuta tu hapo, watakuja tu hapa msikitini, lakini hakujua kama msikiti una milango 100 na watu wanapita mlango ule kule kila siku, wanakuja kila siku. Jamani, mkimuona huko haya kule anapata wapi? Kula ipo kule. Ikafika siku za kuondoka watu kwenda Mina, kaondoka naye. Siku hizo alikuwa kwenda kwa miguu, akapiga mguu na yeye labbaik Allahumma labbaik, lakini alihudhuria semina, alikuwa anajua mafunzo, akaenda zake mpaka Mina. Mina kakaa kule, atapata kule kala, wakaenda Arafa, kenda naye Arafa, Muzdalifa kenda kurembea, karembea, watu wanarudi zao Maka, karudi. Sasa bado siku moja watu kurudi zao, siku moja bado watu warudi zao safari. Basi ikatokezea tukasadifu tu kiongozi kwamba kazunguka zunguka, jamani, fulani hatumuoni, katupotea. Akasema ngoja niende upande wa Jarwala, upande mwingine manake kwenda kule, anamkuta alimtoka machozi, alilia kwanza, eh bwana we vipi? Akamuuliza kwanza, vipi kwanza umefanya? Akaambia yote nimefanya, nimeenda Mina, nimeenda Arafa, nimeenda kwamba kwanza kwanza, alhamdulillah kwamba umeweza kutekeleza ibada. Kwa nini? Kwa sababu alihudhuria mafunzo akajua namna utendaji, ingawa alikuwa peke yake. Ikawa tena watu wanajiandaandaa na haja tu nini, tawafu wadaa, yeye ndo anaonekana bwana ihramu chafu, na siku hizo ilikuwa ndo kwa miguu zaidi, inazidi kuchafuka, nyekundu baada ya kuwa nyeupe. Kwenda kule akafanya yote alofanya, akatulia, alhamdulillah, akarudi, lakini ibada Alimaliza. Sasa tutakapokuwa tunafahamiana vizuri, maanake wewe unaweza ukajiongoza litakalotokezea lolote. Umetokezea bahati mbaya, limekutokezea la kutokezea, Allah sijalie hilo kwetu sisi na kwa mahujaji wote, basi unajua nini nifanye. Na ndio maana tunarudia, ingawa mada yetu leo ni kwa nyingine kabisa, lakini tunarudia ili uwe makini. Tukimaliza kurembea siku ya kwanza, tunarudi katika mahema, tunapumzika, tunakwenda kurembea siku ya pili. Siku ya pili tunarembea nguzo zote tatu, na tunaanza bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Na tunasema suala la kurembea mtu, unaruhusiwa kwenda kumrembelea mtu katika mahujaji, swala huko huko nyumbani na bibi yangu binti Hatibu nenda kumrembelea, yuko huko anauza kabaisa. Unamrembelea katika mahujaji ambaye ana dharura, jana yake amekwenda akaona ile zahma, anasema leo mimi mguu haunyanyuki, haunyanyuki kabisa, siwezi. Huyu atarembelewa, hawezi. Lakini sio tu kwamba jamani, kantembelee kesho, sina kesho hivyo tena, kesho nitakwenda kurembelea wewe, hiyo hakuna. Bali watu wote wanatakiwa waende wakarembee wenyewe. Mwenye dharura ambayo sheria itamruhusu, huyo ndo atampa mtu mawe yake, na ampe mtu mawe kwamba mawe yangu haya rembelee. Na yule atakayepewa asije akasema mimi na watu wengi, basi shike nichukulie na huyu, wewe huna hata moja, nichukulie na huyu. La, naye hana ruhusa ya kumpa mtu, arembee mwenyewe. Yule ambaye alipewa uwakala hauhami kwenda kwa mtu mwingine. Ukiwakilishwa wewe ndo wewe. Tunamaliza siku zetu tatu, baadaye tunarudi zetu katika mji wa Maka, tunasubiri safari, na kabla ya safari tunaenda kufanya tawafu wadaa. Kabla hapo tunakwenda kufanya tawafu ifadha, lakini ile siku ya kwanza tutanyoa ile. Sasa siku ya kwanza tutanyoa kwa sababu sisi tayari pesa za kuchinja tushaingiza, na hatujui wanachinjwa saa ngapi wala dakika ngapi, na watu wote waliokwenda kuhiji washaingiza. Sasa tunachukua ile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa katika madhhabi ya Shafi kufanya kwa utaratibu baada ya kurembea, halafu unakuja kuchinja, halafu unakuja kunyoa, halafu tawafu, katika taratibu za nguzo za madhhabi ya Shafi. Lakini kwa utaratibu wa sasa hivi hija ilivyo, hatukuweza kwenda na utaratibu huo. Tutarembea, baada ya kusha kurembea tutakuwa tayari tunaweza tukanyoa, kwa sababu mbuzi atakaochinjwa wanachinjwa mbuzi kwa jamii yote ya mahujaji wote. Sasa pengine ule wako alokusudiwa sasa ndio akachinjwa siku tushaondoka, ndo zamu yake ikafika. Sasa hatuwezi kujua, sisi tunakadiria tu kwamba mimi tushalipa, washachinjwa, tunaondokea hivyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Na fatwa zipo, walikwenda masahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mimi nimetangulia kuchinja kabla kunyoa. Mtume akamwambia la basa au la, wala kharaja, hakuna mashaka yote. Mmoja akasema mimi nimeanza tawafu kabla ya kunyoa, akaambia mna tatizo. Mimi nimeanza hichi kabla hichi. Ikawa kila aliyekwenda kwa Mtume kusema midamu amefanya yale mambo manne, ametanguliza hili kabla ya lile, Mtume aliruhusu. Sasa na sisi inshallah hakutokuwa na mushkili wote wala mzozo wala kuzozana kwa tena ibada imeharibika. Haijaharibika. Chochote kitakachoanzwa mwanzo katika utaratibu huo, mambo hayo manne kitakachoanza, basi hakuna tatizo. Na kwa sababu kwanza kuchinja hatuendi sisi, tushalipa katika system, hatujui kama washachinjwa ama bado. Tukisema tusubiri tu mpaka wachinjwe, naweza kafika siku ya mwisho pale nataka kuondoka, ukaambia haya, leo zamu ya Tanzania leo, ikawa bado hatujamaliza, hatujatahallul. Sasa hapo tunarudi zetu katika mji wa Maka, tunafanya tawafu wadaa, tunarudi zetu. Hiyo ndio ibada yetu kwa ufupi. Nadhani kwa wale ambao waliokuwa bado haijakaa vizuri, itakuwa tayari wameshatuelewa. Walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, katika ibada yetu ya hija, katika safari yetu tunaelekea katika mji wa Madina. Madina si sehemu ya ibada ya hija. Kwanza tunatakiwa tukamate hivyo. Madina siyo sehemu ya ibada ya hija. Mtu asije akadhani kwamba Madina, kwenda Madina ni katika ibada ya hija. La, Haimo katika ibada ya hija, lakini katika mambo mazuri yaliyopendezeshwa kwamba ukaenda kule kwa ajili ya ibada ya hija, basi utembee kule, ufike kule ukamzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka afika pahala watu wakawa wanatia mashaka, lakini ibada ya hija itakuwa iko safi. Mfano, umetokezea bahati mbaya, umeumwa, hukuwahi kwenda Madina, lakini hija umefanya, hija imesihi. Isije kafika kwamba mtu akaja akasema, jamani, wale bwana hawajanipeleka Madina, wale ibada yangu sio. Na hii tunaisema mapema kwa sababu tutakwenda Madina, alhamdulillah, tutakapoanzia, tutakapowafikia katika mji wa Madina saa 8 dakika 45 ndio tunatua pale katika mji wa Madina na tunafanya mambo yetu yote katika mji wa Madina. Kitakachofanyika katika mji wa Madina ni kwanza kupata utukufu wa hiyo sehemu yenyewe ya mji wa Madina, ikiwemo kupata swala za mji wa Madina. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika mji wa Madina swala ya mji wa Maka ni daraja 100,000, mji wa Madina daraja yake 1,000 na Masjidi Aqsa 500. Sasa daraja 1,000 hapa daraja yake 25 27 hapa kwetu, kule 1,000. Nadhani ni kwa hala ambapo inatupasa twende tukafanye ziara. Maanake anaweza akaja mtu akakwambia kwamba nyie mnaenda hija, sasa Madina mnafanya nini? Tunafanya ziara, tunamtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushafika mpaka Saudia, ndio usende. Hata kama utakuwa umeenda kwa mambo yako mengine, basi chukua treni siku moja, nenda kamzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda mara moja katika mji wa Madina. Hasa katika mji wa Madina ni mji ambao amehusisha Allah tabaraka wa taala katika mji ambao khasaisu walam yakhussu biha ghairu. Allah tabaraka wa taala khassa Allahu madinata rasulahu, Allah amekufanya makhsus mji wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakufanya khasu katika mji mwingine. Tukati namba mji wa Maka ule tayari ushatengenezeka. Sasa mji mwingine hakuna aliofanya Allah zaidi ya mji wa Madina, kama inathibiti katika jambo hilo katika hadithi mbalimbali sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi miongoni mwao anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina ni haram kama ilivyo mji wa Maka, kutoka katika mji wa Air ila Thaur, yani kutoka katika pembe moja mpaka pembe ya pili. Mji wote wa Madina ni katika sehemu ambazo ni sehemu tukufu. Sasa na sisi tunatembea katika sehemu tukufu, tutakwenda katika mji wa Madina, ni sehemu ambayo ni tukufu, kama hurmat Maka, kama ilivyokuwa hurma ya Maka, kama Maka ilivyokuwa haram na Madina vile vile imekuwa ni haram. Wa barakatuha, Allah ameubariki na imebarikiwa pishi yake kutokana na baraka wa mudhaafa, na ikaongezwa fadhila zake, thawabu zake zimeongezwa katika huo mji wa Madina. Vile vile anasema na imethibiti kwa mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika mji wa Madina na alipofika katika mji wa Madina, mji ambao Allah ameubariki, na akasema Allahumma habib ilaina almadinata kama hababt makkata au ashad, kwamba Allah ameupendezesha mji wa Madina kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameupendezesha katika mji wa Maka, na vile vile akaufanya ni mji ambao uliokuwa sahihi kabisa na uliobarikiwa ndani yake pishi yake na kibaba chake, na vile vile wahawala humaha ila Juhfa, na amehamisha homa yake mpaka kupeleka katika mji wa Juhfa, huko akaiondoa, kwa maana mji ambao Allah tabaraka wa taala ameufanya mji bora. Sasa katika khasais za mji wa Madina, matukufu ya mji wa Madina, huko Madina tutafanya ziara, tutakuwa na ziara ambayo ndio jambo ambalo tutakuwa nalo huko katika mji wa Madina, nao ni katika matukufu. Wewe umefika mpaka pahala alipoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwa nini usiione sehemu aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utakwenda tukaiona nyumba ambayo alioishi Bwana Mtume, ambayo sasa hivi ndio imekuwa ni kaburi. Kaburi lake ndio sehemu ambayo alioishi. Dirisha la Mama Aisha au Mama Hafsa pia tutaliona vile vile hapo hapo katika mji wa Madina ndani ya msikiti. Vile vile tutaona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na si kuona tu, tutaswali katika msikiti huo. Na hata amiri hapa amesema ile hadithi kwamba atakayeswali baina ya mimbari wa baiti raudha min riyadhil janna, katika mimbari ya Mtume mpaka katika nyumba ya Mtume ni uwanja katika viwanja vya peponi. Hapo inshallah tutakwenda tutaswali. Zamani ilikuwa kuingia pale kwa vurugu vurugu kweli kweli, vurumai, lakini sasa hivi ni suala la kuomba katika njia ya mtandao. Tutaomba inshallah, na kuna njia namna mbili, kuna kuomba individual, yani mtu mmoja mmoja, au kuomba in groups. Sasa sisi inshallah tutajitahidi tuombe kwa grupu, na tukiomba kwa grupu manake tunakwenda sote, ila tukiambiwa leo zamu yenu saa 8 saa ngapi, isiwe tena mtu bado amelala. Muda ukifika zamu yetu, basi unatakiwa uende, na ikitokezea umekosa, sio kama umekosa ibada ya hija imeharibika, haijaharibika. Imetokezea umekosa kwenda Raudha, itakuwa umekosa kitu kitukufu, lakini ibada iko pale pale. Ishatokezea mwaka mmoja sisi tumekwenda tuna ikaa ya group na group kama hivi ya mchanganyiko hapa tuna taasisi tatu, na ikatokezea mara hiyo vile ziko taasisi tumechanganyika taasisi tatu vile vile, nyingine siweza tupenda kuzitaja, lakini katika wakati wa kuamshana ilikuwa kwanza tumeomba tulivyoomba katika mtandao tukaambiwa tukapata, tukaambiwa tunakuwa tuende ile siku ambayo tunaondoka, ile siku ambayo tutakaondoka ndio tukapangiwa kwamba tuende Raudha, ikabidi haiwezekani, na kule huingii isipokuwa kule muda ambao umepangiwa. Sasa wazee kashakata tamaa bani, Raudha imekosekana mwaka huu, tukapea nasaha, tukawapa nasaha mahujaji ibada ya hija, lakini tumefanya, tulianzia Maka mara hiyo ibada ya hija ndio tumefanya na imekamilika. Raudha ni katika kheri na tushakwenda sana msikitini. Mtu mwenyewe akipata nafasi kupenya penya apenye itakavyokuwa, lakini ikatokezea sasa watu wakajaribu tena, wakaomba tena, jamani, sisi wakaenda kuomba sasa kimaneno, sisi bwana tumeomba lakini tumepata, lakini muda tulipangiwa huu hapa, na sisi tunaondoka muda huu, tiketi zetu hizi hapa. Wakaambia basi njooni. Ukatafutwa muda ambao si wa kwenda watu muda huo, kaambwa twende. Sasa watu wakapewa taarifa. Bahati mbaya sana watu wa taasisi yetu mara hiyo hatukupata taarifa. Sisi tukawa tumelala tumelala, na asubuhi nasikia watu Raudha Raudha, vipi kwani Raudha jana jana Raudha, haya ilikuwaje? Ah, du, tulisahau bwana, tumekumbuka. Mmoja anambia bwana, nimekumbuka tushafika Raudha, kwamba du, hatujawaita wenzetu. Simu nikapiga, ah, wapi? Na hata kama tungepokea simu manake tusingepata muda wa kuingia, lakini tunaweza tukenda Raudha, tutapata nafasi tutakwenda. Ikitokezea kwamba si riziki yetu siku hiyo, basi isiwe kama ibada imeharibika, haijaharibika. Na tukiswali hapo, ameswali katika sehemu iliyokuwa tukufu kabisa. Allah tabaraka taala ameujalia huu mji wa Madina kwamba mji wa amani, amana kama jaala makkata harama amana. Allah amejalia haramu ya Madina vile vile ni amani, kama vile vile Allah alivyojalia haramu ya Makka kama ni mji wa amani. Vile vile al-imanu bi ardhi ilaiha, imani inaingia wenye al-imani yenyewe, imani inaingia katika mji wa Madina. Wewe ukiingia pale unapata imani. Wewe mji wenyewe mji wa imani, mji wenyewe ukiingia tu watu wake wapole. Unaweza kwenda dukani wewe hala, ukishafika pale hala hana habari na wewe, sasa muuzaji unachagua yani unasema jamaa vipi, unachukua kitu unampelekea wewe, hii kiasi gani? Ah, hiyo shilingi fulani, unatoa pesa unaenda zako. Lakini anaweza akakuuliza mwanzo kabisa Nigeria, akikuuliza Nigeria usikwambia yes, usikamwambia hivyo, unaweza toka ukafukuzwa. Sijui wana uhasama gani na Nigeria, lakini ukiwaambia wewe Zanzibar na hizi kofia zetu akiziona tu wanatujua kama sio Zanzibar, basi wewe utaingia, utachagua, utafanya, anajua kwamba watu walikuja watu wa Madina wenzetu hao na si watu wa Madina, kwa sababu wao watu wa amani kabisa, mji wenyewe wa amani. Basi alhamdulillah rabbil alamin, amani ipo pale, imani ipo, watu wake wana imani kabisa. Vile vile katika matukufu ya huo mji wa Madina, Duau nabii laha bilbaraka, Mtume kauombea baraka ule mji. Ule mji una baraka sana, matunda yapo kama vyoombewa mji wa Maka na Nabii Ibrahim, na vile vile Mtume kauombea mji wa Madina. Angalia mji wa Madina wewe, tutakula matunda yote karibuni, mboga mboga zote zipo, ali mradi kuna tende maalum haipatikani pengine kokote. Hata kama utachukua kwa kwake utakuja kupanda huko, haitokuwa kama ya kule. Tende maalum, kuna tende nyingi sana, lakini kuna tende maalum ajwa. Mtume saa salam anasema atakayekula ajwa sab'a ala riq lam yadhuruhu summa wala sihra, atakayekula tende saba za ajwa ala rik, ala rik yani mapema kabisa kabla kula chochote ndo ala rik. Hata sasa hivi kama hujala kitu ukila utahesabika ala rik, so iftar. Naam, ni kukata mate. Shekhe hapa na Kiswahili cha wazee, kukata mate, unaanza kabisa kile, basi wewe siku hiyo haitokupata sumu wala uchawi. Tende wapi? Tende za Madina. Sasa Mtume kaombea baraka katika huo mji wa Madina. Vile vile la yadkhuluha, haingii katika mji huo at-ta'un wala dajjal. Tunamsikia Dajjal, si ndio? Na katika dalili za kiyama atakuja udajjal, lakini huyo hatuingia katika mji wa Makka wala Madina. Katika mji wa Madina hatuingia. Moja katika matukufu ya mji huo, maana yake huyu fitina yake haitoenea katika mji huo. Vile vile katika utukufu wa jambo lake katika mji wa Madina kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipa baraka katika mji ule. Tukasema hayo matunda vitu sisi tunakwenda sokoni ndio tunaona tunakula samaki fresh kabisa, sio barafu, samaki wazuri, vyakula vitoweo vizuri, watu wake wapole, watu wake wenye huruma. Wewe mwenyewe utaona tofauti, tukifika utaona tofauti katika watu wa Madina na watu wa Maka, utaona tofauti katika huo mji wa Madina. Vile vile katika mji wa Madina ambao ndani yake tunakutana na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo kama alivyotuambia Amiri, tutapita katika kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tanbihi, jamani, kaburi la Bwana Mtume hatuendi kuliomba. Kuna watu wanaenda kuliomba kaburi la Mtume, hatutakiwi tukaliombe kaburi, tunatakiwa tukafanye ziara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuruhusu tufanye ziara. Anasema katika hadithi, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekatazeni kuzuru makaburi, lakini hivi sasa fazuruha, nendeni mkayazuru makaburi. Tutakwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu la Abubakar, halafu kaburi la Umar. Tunafanya ziara na kumsalimia, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayenisalimia basi na mimi namuitikia. Moja katika muujiza, na ukinisalimia roho yangu inaletwa, inarudishwa, narudishiwa roho yangu na haiondoki mpaka nikusalimie. Sasa watu wanakwenda pale milioni na kila wanapita assalamu alaika ya Rasulallah. Hasa naitikia saa ngapi Mtume? Ama shehe vipi hao? He, haya sote pale tumepita kundi zima sie, salamu alaika ya Rasulallah. Hasi hatujamaliza, mmekuja wengine, ataitikia vipi huyo Mtume jamani? Ah, jambo hilo ni jepesi mno, jepesi sana kwa Allah, kama vile Allah alivyotuambia watu wote watahesabiwa yaumul qiyama siku moja. Sote tutahesabiwa siku moja, kwamba watu wote tena watazungumza na Allah, hakutokuwa na mkalimani baina ya mtu na mtu, na watu watafanywa hivyo. Na vile vile na sisi tutamsalimia Bwana Mtume naye atatuitikia sote, na wakati ule ule. Allah ametupa mfano, kila mmoja hapa ana simu. Tukiambizana kila mmoja atoe simu yake hapa, atapiga hapa kila mtu tip tip, sote tunatumia Zante, kila mmoja atapiga Zante. Ukipiga mwambie bwana, subiri kwanza, mtandao kwa ushika mtu fulani kwanza, akimaliza ndo zamu yako. Labda leo mpigie atakuwa anazungumza na mtu mwingine, lakini kila mmoja akipiga na kila mmoja anakwenda na pengine mnara uliko hapa ni mmoja tu. Sasa mnara mmoja unahudumia watu wote walioko hapa kwa wakati mmoja. Sasa ile imekuwa jepesi kwa kidunia, kwa mnara wa simu ukaweza kuhudumia watu 500,000 kwa wakati mmoja. Hivyo Allah ashinde kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam sekunde moja kuitikia salamu za watu 500,000? Nadhani ndio jepesi zaidi.
Sasa tutakwenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kumzuru kwake katika msikiti wake, katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tutatembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti wa Mtume sehemu ya Raudha, ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna makumbusho vile vile. Tutakwenda kwenye makumbusho, lakini makumbusho ya kulipia, hii inakuwa unalipia mwenyewe, sawa. Hujaji akitaka kwenda makumbusho, utapanga foleni, utalipia. Nimesahau riali ngapi, unalipia, unaenda kuweza kuona vitu vya zamani alivyokuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo mbalimbali, historia mbalimbali unaweza ukaenda ukaziona, zipo katika jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu vile vile katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nje nyuma kule tutakuta bustani, ingawa ishakatwa, ilibaki mti mmoja ambao walikuwa wakikaa shura, bustani ambao walikuwa wanakaa shura, wakakaa shura kumchagua Abubakar radhiallahu anhu. Sehemu hiyo pia tutakuja kuiona na sehemu mbalimbali katika huo msikiti. Maktaba ya msikiti wa Madina, kuna sehemu ya vitabu vya sadaka vidogo vidogo na vikubwa vinatolewa. Vyote hivyo ni sehemu ambazo zinapatikana ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu vile vile katika kheri za hapo katika mji wa Madina tutakuwa na Masjidi Quba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kila siku ya Jumamosi. Msikiti huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi, alikuwa akiingia katika msikiti huo, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yaati masjida Quba kulla sabt, alikuwa anakwenda katika msikiti wa Masjidi Quba kila siku ya Jumamosi, na akasema maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tahara, atakayejitoharisha, yani akachukua udhu fi baitihi, nyumbani kwake. Na sisi nyumba yetu itakuwa hoteli yetu, ndani ya hoteli tutachukua udhu. Thumma ata, kisha akenda masjida Quba, akenda katika masjidi Quba, akenda mpaka masjidi Quba. Fasalla fihi salatan, akasali ndani yake swala, ama kukuta swala ya jamaa au akakuta akasio wakati wa swala ya jamaa. Mara nyingi sisi tunakwenda asubuhi, kwa sababu ziara zetu tunafanya wakati wa asubuhi, tunaingia pale saa 3, saa kama hizi ndio tunatoka, pengine tunaingia pale, hapana muda wa swala, lakini atakaye swali hivyo kana lahu ajru umra, anapata ujira wa umra kamili. Kwenda tu pale, sharti lake utie udhu mapema, anaotoka na udhu atatia pale pale akifika, lakini tujitahidi tuwe makini tuweze kutia udhu pale. Vile vile katika ziara katika mji wa Madina tutatembea katika uwanja uliopiganwa vita vya Uhud, uwanja uliopiganwa vita vya Uhud nao maarufu. Tutafika pale na tutafanya ziara katika sehemu hiyo. Na Uhud ni mlima ambao una historia sisi, na sisi Waislamu. Kwanza Mtume sasa akasema Uhud inatupenda, mlima Uhud na sisi unatupenda, sisi tuupende na tutauona mlima. Kwetu hakuna milima, lakini huko tutauona mlima Uhud. Katika maisha yetu ya Madina tutatembea katika mlima wa Uhud, tutauona mlima na tutaona mapigano, sehemu waliopigana Waislamu na namna ya kuingia na kutoka makafiri, uwanja waliopigana, watu walipopigana, Waislamu walikuwa wameko wapi, namna ya vita vyote tutavisoma tutakapokuwa katika uwanja huu, na hapo ndo tutapata ladha ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kwenda kushinikiza jeneza au mwenye kwenda mazikoni akashughulika mpaka akaswalia maiti, umeenda ukaswalia maiti, halafu akatoka na maiti akenda mpaka kwenda kuzika, anapata qirati mbili. Akenda mpaka kuswalia tu anapata qirati moja, akenda mpaka kuzika anapata qirati mbili. Masahaba akauliza qirati ndo nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qiratu ni majithawabu mfano wa mlima wa Uhud. Sasa tutauona mlima wa Uhud, tukisha kuuona, kama ulikuwa mvivu mvivu kwenda mazikoni, basi oho, lazima sasa utakuwa kazi yako kusikiza redio, naye asikiliza kutangaza kifo, habari ziwafikie, maziko saa 7 pahala fulani, mbio utakwenda. Kwa nini? Utaona ule mlima, halafu ule mlima ndio jithawabu lile unalopewa wewe kwa kwenda kusalia maiti, ndio thawabu unalopewa wewe kwa kwenda kumzika maiti. Sasa tutaiona ile ladha, kwa nini tunatembea katika mlima Uhud.
Tutaona ile ladha kwamba kwa nini sisi tunatakiwa tuswalie maiti, hususan kina mama wengi wakina mazikoni wao kaa pembeni kulia, alafu wakaenda zao. Ah ah, usiende kulia kule, wewe nenda fanya fanya, swalia maiti. Kwenda tu pale kuhudhuria mpaka kumsalia maiti, unapata ujira huo wa mlima wa Uhud. Hasa huo mlima ndio tutauona. Hasa ukiona ile picha la mlima, ukiambiwa tu utapata ujira kama huu msikiti. Uzito wa msikiti nadhani peke yake shatosha. Sasa mlima wa Uhud ni mkubwa sana, milima ile, milima mikunjo ile ndio mlima wa Uhud. Sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni sehemu kubwa kabisa, ambao mlima huo thawabu zake ndio unapewa wewe, yani uzito wa mathawabu yale ndio unapewa wewe kwa kuswali kumsalia maiti. Na mwanamume sisi tutapata hiyo na tutapata kwenda katika kuzika. Sasa hiyo tutatembea hapo, tutaona makaburi ya mashujaa yaliozikwa. Liko moja linasema kaburi la Hamza, lakini hakuna ithbati iliyothibitisha kwamba kweli ni kaburi la Hamza. Inaitwa la Hamza kwa sababu Hamza alizikwa pale, na Hamza alizikwa na Mus'ab bin Umair vile vile, na wako ambao walizikwa pamoja katika makaburi yote tutakayoona vile vile katika ziara. Baada ya ziara tukuburi sahaba, alafu tutakwenda ziara ya makaburi ya masahaba ambao wamezikwa Baqi. Yaati ziara min jihati al-amija fayastaqbala alqabr, tutaelekea katika makaburi upande wa kulia pale, fayazuru ziarata shar'iyya, na tutafanya ziara ya kisheria kwenda kuzuru makaburi, na tutachukua tahadhari na tutachukua yale ambayo ya kutupata katika moyo. Tutakwenda tutaona sehemu ambayo waliozikwa masahaba ambao ni Baqi, na si mbali pale pale msikitini. Tukitoka tu nje kuna sehemu ya kuzikwa makaburi yaliozikwa masahaba, ila ukiingia makaburi ni sehemu refu sana, ni sehemu refu. Kama una mwamvuli chukua. Ukitoka unaingia mlango huu unatokea mlango wa kule, na lazima ulizunguka, hamna kurudi nyuma. Unaona, ukiingia ushajitolea, unazunguka kaburi, na kubwa kabisa ni kuombea dua, salamu ahla alqubur ahla diyar min almu'minina walmuslimina inna insha Allah lahiqun nas'alullah lana wa lakum alafia. Tutazuru hapo katika ziara yetu, tutafanya ziara katika sehemu hiyo. Halafu vile vile tutakuwa na ziara ya misikiti saba, saba masajid. Ndio ni saba masajid. Saba masajid ni sehemu saba zilizochimbwa mashimo ya handaki, vita vya handaki. Utaona sehemu hizo, tutazuru nazo sehemu saba hizo, ila hizo hatutoshuka, tutapita tu kwa mabasi. Dereva atasimama kidogo, atatuambia hii hapa sehemu ya kwanza, hii hapa ya pili, mpaka zitatimia saba. Tutakuwa tunapeana taaluma na elimu ya vita vya Handaki vilikuwaje, ilikuwa vipi mpaka tokezea kuchimbwa na mpaka mahandaki yamefukika, sasa yamejengwa misikiti midogo kama ni alama. Vile vile Masjid Qiblatain, muda umekwenda, lakini tutakuwa na ziara ya Masjid Qiblatain. Masjid Qiblatain hauna suna kwenda kuswali, kwa maana hatutoshuka Masjid Qiblatain, tutafika pale tutauona. Na kwa nini umeitwa Masjid Qiblatain? Ni kwamba ndo watu wa msikiti ule ndo wameswali kwa kuelekea vibla viwili, yaani wameswali kwa kuelekea Baitul Muqaddas na wameswali kwa kuelekea Maka. Kuna riwaya inasema ndani katikati ya swala wametoka watu kutoka mji wa Madina wakaja wakakuta watu wanaswali, wakaambia jamani, kibla kimegeuzwa sasa, si tena kuelekea Baitul Muqaddas, tunaelekea Maka. Pale pale ndani ya swala ile ile, swala moja wakageuka. Na ni katika kauli ambayo wanazuoni wengine wamedhofisha, na katika wanazuoni wengine wakafanya aswahu ni sahihi kabisa, kwa maana ndani ya swala moja ikaswaliwa vibla viwili. Sasa hapo utaona msikiti wake hakuna, utakuta watu wanateremka na wanaswali, lakini hamna kuswali, hakuna ziara, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tashudu rihal, msifunge safari kwa kwenda kuzuru misikiti maalumu isipokuwa misikiti mitatu: Aqsa, Madina na msikiti wa Maka. Yani alisema Masjidi Haram wa Masjidi Aqsa wa masjidi hadha, yani na msikiti huu niliokuwa nao, msikiti wa Madina. Sasa hakuna ziara maalum ya kwenda katika ziara ya kuzuru Masjidi Qiblatain. Hizo ni ziara ambazo tutakazozifanya Tutapokuwa katika mji wa Madina, na inshallah katika mji wa Madina viongozi watakuwa pamoja nasi kwenda madukani, vitu vyake alhamdulillah vizuri, nafuu, lakini vile vile na quality. Lakini vile vile Maka pia vitu viko, ukitaka vitu quality kabisa vyenyewe, basi uende Maka katika mall maalumu ipo pale, wazee viongozi watakupelekeni. Lakini pia Madina vile vile unaweza ukanunua vitu alhamdulillah rabbil alamin. Ukitaka vitu vya zawadi zawadi tu vya kawaida vidogo vidogo hivyo zaidi katika mji wa Maka. Kwa maana hiyo tujiandae na kutafuta zawadi, na khaira zadi attaqwa, zawadi kubwa ni ucha Mungu. Lakini kwa vile tumeondoka, tumewaaga ndugu zetu, na tukirudi watakuja kutupokea, basi tuwatafutie zawadi katika mji wa Madina. Ni mji mzuri wa kununua zawadi mbalimbali, vitu vidogo vidogo na vikubwa vikubwa. Kuna mall hizo unakwenda gari bure, na wako wapelekaji wapo, kina mama wapo, wana magari zao maalum. Eh bwana, saa ngapi njoo uje? Haya, ana watu wake anawatia yao, anawapeleka na anakurudisheni. Walillahi alhamdu. Yote haya ni mambo ambayo tutapata katika mji wa Madina inshallah. Leo tulikuwa tuna ziara katika huu mji wa Madina. Vipi? Kotie. Ah, ziara katika mji wa Madina atamalizia shekhe hapa yaliyobakia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam.